Kwa kuandaa kongamano hili la pamoja na waandishi wa habari, kongamano ambalo linatupelekea kwenda kujenga huko mbele. Lakini na mimi nilikuwa nataka nichangie kwamba tunatambua kwamba online nyingi na walio wengi wanakuwa wanafuatilia zile channel zetu ambazo tuko nazo. Kwa hiyo kama mtoa mada alivyowasilisha pale, tujitahidi kwenye kipindi hiki kuweza kuondoa zile taharuki, kwa sababu wewe unapoandika tu kichwa chako cha habari ukakituma pengine YouTube au hiyo TikTok, kwa hiyo unakuta sasa jamii namna wanavyokipokea kile kitu, japo kwamba tuko kibiashara zaidi. Hapa nilikuwa namwambia mwandishi mmoja, kwa mfano leo tumetayarisha hili kongamano, tunachukua baadhi ya vipande, mfano unasema jeshi la polisi lafanya kongamano na waandishi wa habari. Unaona, unapoandika heading kama hii, nani ataisoma? Hakuna ambaye ataangalia, au sio? Lakini ili kwa sababu zaidi tunaangalia kibiashara zaidi, unasema jeshi la polisi la waonya waandishi wa habari kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa hiyo hapo sasa ndio unapowavuta wale watazamaji. Kwa hiyo niendelee kuwashauri na mimi waandishi wa habari kwenye kipindi hiki sasa kuelekea uchaguzi mkuu, basi tuandike vichwa vya habari ambavyo havitotupelekea taharuki kwa wananchi. Niendelee kuwashukuru sana, lakini elimu ambayo tunaendelea kuipata basi tuishike kwa mikono miwili, lakini twendeni tukaifanyie kazi ili kuelekea haya mahusiano mema kati ya waandishi wa habari pamoja na jeshi la polisi.
Wakati sasa hivi kuelekea uchaguzi mkuu, basi tujipambanue kati ya jeshi la polisi na waandishi wa habari, tujifahamu sisi, mimi ni nani na mimi ni nani. Lakini nianze na waandishi wenzangu. Huko nyuma tulipokuweko kifua kama huu, ilikuwa waandishi wa habari, mkuu wa tume ya utangazaji, ilikuwa tunawekwa pamoja waandishi na tunaanza kutengenezewa masuala ya vipi nita escape nikienda kwenye mkutano, nani rafiki yako kwenye mkutano. Kwa hivyo rafiki yako wa kwanza ni jeshi la polisi. Tunatafuta polisi hapa, pakitokezea vurugu, mimi niende wapi, nikimbilie wapi? Kwa hivyo huyu ndio rafiki yako wa mwanzo, unaanza kumtafuta askari polisi alipo, ujue kile karibu. Hii ni kuonyesha kwamba uweledi, mtu akishakuwa na ile silaha pengine ni mdogo. Kwa hivyo ukifika katika mahuu waweze kujengwa wakae vizuri. Lakini waandishi wa habari na sisi tujitambue tunapokwenda kufanya hiyo kazi, kama alivyozungumza kwamba tuliambiwa hivyo, uhai ni kitu cha mwanzo kuliko kingine chote.
Sababu kuna baadhi ya waandishi wa habari kutoka jeshi la polisi, lakini kuna na waandishi wa habari ambao wanatoka kwenye vyombo vya habari. Lakini wakati wengine watu wanalalamika, hata kwa wale baadhi ambao mmesema tu twende, wakati wengine kuna video nini, kuna kazi mmefanya na waandishi, mmewazuia waandishi wasifanye kwa sababu wanaweza kupata athari. Kwa hivyo kuna wakati wengine kuna changamoto ya mawasiliano. Waandishi wenu wanakuwa kuna changamoto hata ya mawasiliano baina ya jeshi la polisi, waandishi wa jeshi la polisi na waandishi ambao hawatoki jeshi la polisi. Kwa hivyo na hapa tunaomba jeshi la polisi, hebu mpangalie vizuri ili tuende kazi vizuri. Lakini pia chengine ambacho mwezeshaji amekizungumza ni kwamba kuna wakati wa kufanya zile kazi tuko field pale na jeshi la polisi. Mfano sasa tunazungumzia uchaguzi. Kuna baadhi ya jeshi la polisi hawajui hata zile ambazo wanazisimamia sheria zao. Kwa hivyo wanakwenda kutana tena na mwandishi ambaye naye hajui hiyo sheria. Kwa hivyo inakuwa ni tanga na dau zinakokotana. Kwa hivyo hata ule utaratibu tunakuwa tunashindwa kufahamu. Jambo la mwanzo kwanza tuwaombe jeshi la polisi wasichoke. Kama si waandishi wa habari sasa hivi tunaendelea kuwapa vijana wetu taaluma, lakini na jeshi la polisi wale askari wote wanaowapeleka kwenye vituo wawape elimu, wajue kwamba wanakwenda kufanya nini, sio kwenda kujionyesha kuwa wao ni askari.